Katika mazungumzo yao, Rais Xi amesema huu ni mwaka wa 75 tangu kuanzishwa kwa uhusiano wa kibalozi kati ya China na Russia na kwamba nchi hizo mbili zimefungua njia mpya ya nchi kubwa na jirani kuishi pamoja kwa amani na kunufaishana. Rais Xi amesema mwezi Februari mwaka huu aliongea kwa njia ya simu na Rais Vladimir Putin wa Russia na kuweka mipango mipya juu ya maendeleo ya uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Viongozi hao walikubaliana kufanya mazungumzo na uratibu kwa wakati ya juu ya masuala ya kimkakati, kutoa kipaumbele kwa masuala yanayohusu uhusiano kati ya pande hizo mbili na mambo ya kikanda na kimataifa, pamoja na kuhakikisha kwamba uhusiano kati ya China na Russia unaendelea vizuri kwa utulivu siku zote.
中俄建交75周年，中俄两国携手走出了一 条大国邻 国和睦相处、
Kwanza naomba unifikishie salamu zangu za dhati kwa Rais Putin. Mwaka huu ni kumbukumbu ya miaka 75 ya kuanzishwa kwa uhusiano wa kidiplomasia kati ya China na Urusi.
合作共 赢的崭新的。
Nilifanya mazungumzo kwa njia ya simu na Rais Putin mwezi Februari mwaka huu, tukifanya mipango mipya ya maendeleo ya uhusiano kati ya China na Urusi na uratibu wa uhusiano kati ya nchi hizi mbili, pamoja na masuala ya kimkakati makubwa na yenye malengo ya mbele katika mambo ya kimataifa na kikanda, ili kuhakikisha kuwa uhusiano kati ya China na Russia daima unaendelea vizuri na uthabiti.
今 年2月呢，我 同普 京总统通电话，对 中俄关 系发展做出了新的 规划和部署。我 们一致同 意继续保 持密切的交往，就双边 关系以及国际。
Kwa upande wake, Bwana Lavrov alifikisha salamu za Rais Putin kwa Rais Xi na kusema Russia inapenda kushirikiana na China katika kutekeleza vizuri kazi mpya za kimkakati zilizotolewa na wakuu wa nchi hizo mbili.
Приветы президента Российской Федерации Владимира Путина.
Rais Putin ameniomba ni kufikishia salamu zake za heri njema.
Переизбрание президента Путина, конечно же, гарантирует преемственность наших отношений и прежде всего, за последние десятилетия.
Kuchaguliwa tena kwa Rais Putin kuwa mkuu wa nchi kumehakikisha mwendelezo wa maendeleo ya uhusiano baina ya nchi hizi mbili. Tunafurahi kushuhudia mafanikio hasa yale ambayo yalifikiwa hadi kufikia sasa.
Под вашим руководством нас эти успехи искренне радуют.
Muongo mmoja uliopita chini ya uongozi wako, natumai tunaweza kuchukua maadhimisho ya miaka 75 ya kuanzishwa kwa uhusiano wa kidiplomasia kama fursa ya kufanya kazi na China na kutekeleza kikamilifu misheni mpya ya kimkakati iliyopendekezwa na viongozi wa nchi hizi mbili.
Я надеюсь, что мы достойно отметим 75-летие установления дипломатических отношений Китайской Народной Республики и будем готовы реализовывать новые стратегические задачи, поставленные нашими